Moja kwa moja kutoka kipande cha Leaders Club ambapo leo kunafanyika mtanange wa timu ya Bongo Movie pamoja na kituo cha radio cha EFM. Niko naye dada Johari, naye pia amefika hapa. Ni aje?
Poa.
Kama kawa?
Kama dawa.
Unacheza leo, amekuja kushabikia?
Mimi nitacheza lakini pia sana sana nitakuwa nje katika kushabikia kwa sababu kikosi kilichopangwa mimi nakiaminia kabisa. Yaani na hakika hawezi kutuangusha.
Kwa mfano ukiambiwa bwana Johari unaingia kati, namba ngapi utacheza?
Mimi nikiambiwa naingia kati nacheza namba 9 tu.
Namba 9 ndio inakuwaje hiyo? Okay, fine. Labda kwa issue kama hizi za kukusanya Bongo Movie, labda kituo cha radio kucheza mchezo wa pamoja, unahisi labda kinahamasisha nini ama kipo kwa staili gani kuweza kukutana kwa pamoja na kufanya kitu kama hiki?
Kwanza cha kwanza kitu kama hichi kinaleta ile ukaribu na upamoja, kwa sababu unakuta kuna watu wengine yani kukusanyika kama hivi, kama leo tulivyokusanyika ni ngumu sana, umeona eh? Lakini kukiwa kuna kitu cha kuweza kutuunganisha kama sisi, basi mnaleta ule urafiki wa karibu. Kwa mfano kama sisi leo tutakapofanya hiyo mechi na watu wa EFM, kwa hiyo kuanzia kesho unakuwa sio wageni tena kwetu. Kwa hiyo tunakuwa kama tumeweka ukaribu fulani sisi wazalendo na watu wa EFM. Kwa hiyo ni kama kuleta ukaribu fulani, yani ujamaa tunatengeneza.
Always tunakuwa tunaona tu mechi ya mpira wa miguu baina ya Bongo Movie labda na Bongo Flava, Bongo Movie na media, lakini sijaona au nilitamani kuona labda netball baina ya wadada wa Bongo Movie au labda rede baina ya wadada wa Bongo Movie na watu wengine. Iliwahi kutokea au labda kama haijatokea kwa sababu gani?
Hiyo ipo kwa sababu hata leo pia kuna mechi ambayo tumecheza na wadada wa EFM na pia na wadada wa Bongo Movie. Yaani Uzalendo wamecheza mechi hapa asubuhi. Lakini cha kuweza kufurahisha zaidi sisi tumeamka kidedea, yani tumeshinda. Sisi washindi unajua mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo kulikuwa kuna mechi ya netball, pia wadada tumeshiriki na tumeweza kuchukua kombe letu vizuri kabisa. Na pia baada ya sasa hivi hapa tunasubiria tena mpira wa miguu hapo. Kwa hiyo mambo yapo bado vizuri sana.
Nilichokuwa namaanisha da Johari, labda tukisema football ya Bongo Movie wa kiume, utamkuta Ray, utamkuta labda Dude, sawa. Lakini kwenye netball ya kike kuna mtu labda yupo mkoani, sawa. Ukizungumzia Bongo Movie akimwona dada ambaye amecheza leo hamjui, lakini akimwona pale Johari, amemwona labda sijui Odama, amemwona sijui labda sijui Eshabueti, atajua kweli hii kweli Bongo Movie ya kike. Labda kwa nini wewe sijakuona, labda na wengine ambao nimewataja sikuwaona?
Ni kujipanga tu, lakini usijali, next time utatuona wote tuko uwanjani na tunaweza kucheza vizuri.
Au sio?
Yeah.
Tutoke sasa kwenye mechi. Labda da Johari, sijui sijafuatilia au sijaona, kuna tamthilia gani ambayo sasa hivi unacheza?
Nipo kwenye tamthilia ya Kapuni.
Ya Kapuni, eh?
Yeah.
Okay. Uhusika wako kwenye Kapuni unaongeleaje?
Mimi kwenye Kapuni naitwa nacheza kama Eva. Yaani usika wangu kwanza moja, na naweza kusema ni kitu ambacho kimenikumbusha mbali kwamba nimerudi kabisa kule kule nilipoanza mwanzo. Yaani ni mtu ambaye nanyanyasika, nakuwa yani sina say, yani mtu fulani ambaye yani na mume ambaye ana uwezo lakini hawezi kunijali mimi. Yaani ananichukulia mimi kama takataka. Kwa hiyo yani huo ndo usika wangu.
Hivi ukijisikia kucheza husika kama hizo za kunyanyaswa, za kuteswa, unajisikiaje?
Yaani pale ninapocheza najisikia vizuri kwa sababu kuna muda mwingine mimi nafikisha ujumbe mpaka mtu wa pembeni anaona kweli, yani ananionea huruma. Lakini mimi mwenyewe binafsi saa nyingine nikiangalia, yani nasikia mimi mwenyewe nasikia uchungu, naona ai jamani hapo sasa kwa nini? Yaani mimi mwenyewe najionea huruma, yani najihurumia mimi mwenyewe.
Au sio? Labda kwenye maisha yako halisi uliwahi kuteswa ama kuonewa kama hivyo zen mpaka leo hata ukikumbuka basi unatamani kwamba ile kitu usikumbuke tena?
Sikuwahi kunyanyasika, lakini kuna vitu ambavyo nimepitia vigumu kidogo, yani vitu katika maisha, kwa sababu maisha ni safari. Kwa hiyo kuna vitu vigumu kidogo unapitia, kwa sababu hamna kitu ambacho kinaenda moja kwa moja. Kwa hiyo kuna milima, mabonde. Kwa hiyo kuna vitu baadhi katika maisha yangu niliweza kupitia ambavyo viliweza kuniumiza. Umeona eh?
Vitu gani labda?
Sasa hivyo vitu kuna siku ndo nitavitaja zaidi, lakini mimi mwenyewe binafsi navijua kwamba kuna vitu nishapitia vikaweza kuniumiza.
Okay. Johari kwa kipindi cha zamani ilikuwa sio mtu wa kuonekana sana, yani labda unaonekana kwa sababu maalum, naizungumzia kwenye mitoko mitoko, ma event makubwa makubwa, lakini mimi mwenyewe binafsi nimehudhuria event karibu hata 5, lakini nimekuona Johari unatokelezea. Labda kwa nini zamani ilikuwa sio mtu wa hivyo na sasa hivi umekuwa kidogo wa kutoka toka na kujichanganya?
Amna, inategemea, labda tu nilibanwa. Unajua ukiwa ushakuwa umebanwa labda una kazi nyingi, una nini, unaweza ukawa utoki. Lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana kushiriki na watu kwa sababu nikiwa na muda tu wa kutosha, basi napenda sana kushiriki na wenzangu. Na ndio maana unaona kuna events nyingi nakuwa naenda ili niweze kushirikiana na wenzangu, kukutana na wenzangu kama hivyo.
Okay, tunamalizia la mwisho. Interview ambayo nilifanya na kaka wa City Bosco siku ya msiba, Katika watu ambao aliwashukuru sana na kuwaongelea kwa uzuri zaidi alikuzungumzia wewe Johari, kwa sababu anasema since Seti anaumwa mpaka amefariki tu Muhimbili ulikuwa nao bega kwa bega mpaka hatua ya mwisho. Nataka nifahamu labda ni kwa nini ilikuwa hivyo, labda kutokana na ukaribu wa familia ya kina Seti, ama labda ulikuwa sijui karibu na around ya sehemu ambayo alikuwa anaumwa, ama ilikuwa ni vipi?
Cha kwanza naweza nikasema mimi Seti ni mdogo wangu, kwa sababu hata marehemu Kanumba mimi alikuwa ni ndugu yangu. Sisi ni kama family friend kwa sababu tumekuwa pamoja kule Shinyanga, tumekaa jirani, tumeishi pamoja. Kwa hiyo mimi mama yake Kanumba namchukulia mimi kama mama yangu, kwa sababu alikuwa ni family friend na mama yangu kuanzia miaka mingi sana. Kwa hiyo ile ni moja ya familia yangu. Kwa hiyo kila nilichokifanya na ile familia, ina maana nilikuwa nafanya kitu ambacho kiko nyumbani. Yaani nilikuwa sisaidii, ila mimi ilikuwa ni wajibu wangu kufanya kwa sababu ni kitu cha familia na yule ni mdogo wangu. Yeah.
Labda tayari msiba umeshaisha, tayari mmepata muda wa kuongea na mama labda hata viwili vitatu kuhusiana na maisha mengine ya kuendelea.
Matatizo yakitokea ni sehemu ya maisha na maisha mengine ni lazima yaendelee mbele. Yeah.
Da Johari, swali hili umependa kuulizwa sana na watu na wanatamani, yani kila siku tunataka tusherehekee tu harusi yako, alafu unatupanga unatupanga unatupanga, lini?
Hamna shida kwa sababu harusi ni kitu ambacho kinaletwa na Mungu. Basi suni Mwenyezi Mungu akileta baraka zake nitaolewa na nyie mtaweza kusherehekea.
Unachagua yani
Hapana, sichagui, lakini nahitaji mume bora, sio bora mwanaume.
Mume bora mwenye sifa zipi ambayo unamtaka?
Yaani mtu anayejijua ni mume bora, lakini si bora mwanaume.
Hata mimi naweza nikasema ni mume bora, au yule anaweza kusema mume bora, lakini wewe inawezekana una sifa zako ambazo unahisi kwamba mwanaume akiwa nazo anaweza akawa ni mume bora.
Hapana, mimi cha kwanza napenda mwanaume ambaye awe na upendo na mimi, anipende mimi kama mimi, umeona eh? Cha pili napenda mwanaume ambaye atajituma, yani awe anajituma, anafanya kazi, anaweza kujituma, yani awe ni kichwa cha familia, lakini asiwe mkia wa familia. Cha tatu napenda mtu ambaye ataweza kuniongoza mimi katika njia ambayo imenyooka, sio nipinde pinde, kwa sababu yeye ndo atakayekuwa ni mwongozo wangu wa maisha yangu. Basi.
Alishai kutokea mwanaume labda amekuja kwako, lakini amekuja tu kwa sababu tu Johari, yani amekuja kwa sababu ni Johari, yani star we na wewe hivyo.
Hao wengi sana, si unajua? Yaani hao wengi mno wapo.
Majibu yako au reaction yako inakuwaje?
Inategemea, mwanzo unaweza ukamuona mwema ukawa naye, lakini baadaye ukija kumuona huyo hafai, basi unampiga chini, unaendelea na mambo mengine.
Kwa sasa uliokuwepo naye nadhani anaweza kuwa ni husband material.
Hapana, kwa sababu sasa hivi siwezi kusema kwamba niliokuwa naye yuko vipi au ni naye yuko vipi. Yaani kikubwa mimi nilikuwa naona tusubirie tu kipindi cha nikitangaza rasmi ndoa, basi nitaweza kusema chochote.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante.
Alikuwa ni Johari, kafunguka mengi kuhusiana na harusi yake, mahusiano, lakini pia mtanange mzima wa mechi ambayo itafanyika hapa Leaders Club. Tutafute kwenye Bona TV, YouTube, lakini pia Instagram, Twitter na Facebook.